Karibu Nafri Entertainment News, na kumbuka tu kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia endelea kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kukua kwa pamoja. Wote tunamfahamu vizuri Rajabu Abdul Kahali maarufu kwa jina la kisanii Harmonize kutoka nchini Tanzania. Ni moja kati ya msanii ambaye kwa hivi sasa pia anafanya vizuri na kuipeperusha bendera ya muziki nchini Tanzania. Harmonize amefanikiwa kufanya kazi mbalimbali, lakini kwa hivi sasa wengi wanaisubiri albamu yake ambayo itakuwa inafahamika kwa jina la Visit Bongo. Of course ni moja kati ya albamu ambayo watu wengi wanaingoja kutoka kwake bwana Harmonize, ambaye yeye mwenyewe amekiri kwamba ni albamu ambayo tutegemee kutakuwa kuna mambo mengi ya kimataifa kupitia albamu hiyo. Of course itakuwa ni albamu yake ya 4. Ilianza Afro East, ikaja High School, ikafata Made for Us, lakini pia sasa anakuja na albamu yake ya 4 ambayo itakuwa inafahamika kwa jina la Visit Bongo. Kwa hiyo hilo ni la msingi, lakini pia wote tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa kwenye historia ya mahusiano ya kimapenzi na watu mbalimbali, lakini moja kati ya jambo ama mahusiano ambayo yaliwahi kuchukua nafasi kubwa ilikuwa ni pamoja na yeye kuwa kwenye mahusiano na Kajala, lakini pia mahusiano ambayo aliwahi kuwa katika mahusiano na mwanadada huyo mzungu wa kuitwa Sarah, ambaye mpaka ilifikia hatua ya wao kuonekana wamefunga ndoa. Umeona bwana, lakini ndoa ile haikudumu na wakaonekana kuachana na kila mmoja kuchukua kuendelea na maisha yake. Lakini hivi karibuni akiwa nchini Kenya, Harmonize ameulizwa swali kuhusiana na ndoa yake yeye na Sarah, kwa sababu siku za karibuni alikuwa akishare kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akiwasiliana na maex wake, na moja kati ya ex wake ambaye alishare chati zake ni pamoja na Sarah, kuonyesha kwamba hawana ubaya, wako sawa na hakuna tatizo lolote ambalo linaendelea kati ya wawili hawa hapa. Sasa kufuatia hayo yote ambayo yamekuwa yakiendelea, bwana Harmonize ameulizwa na wadau kutoka nchini Kenya kuhusiana na swala zima la ndoa yake, na Harmonize kiuhalisia anakiri na kusema kwamba swala hilo halipo, na kama lingekuwepo basi watu wangeliona. Yeye hajawahi kufunga ndoa wala hajawahi kuachana, kama ambavyo watu wamelichukua hilo la Sarah, kwa sababu yeye anasema kwamba hajawahi kuzungumza popote kwamba ameoa Sarah ama amemwacha Sarah. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo ni jibu la Harmonize kuhusiana na hicho ambacho kimetokea hivi karibuni kwa kushare picha ya Sarah kwamba wanawasiliana na kadhalika, na kama kuna uwezekano wa yeye kuja kurudiana na Sarah. Endelea kutufuatilia kupitia Nafri Entertainment News na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kulike, kushare na kucomment.
Wewe unavyoona, lakini hakuna ndoa.
Hakuna mshapeana talaka.
Nishasema sana hiyo. Labda wataka kunibadilisha kauli.
Okay.
Hatukutoa official statement yote kwamba tumeoana. Kwa hiyo hakuna official statement yote kama tumeachana. Kwa hiyo.